Wasanii wengi wamekuwa wakiumiza vichwa kutafuta majina yenye swaga yatakayokuwa nembo yao katika kazi zao za muziki. Cha kufurahisha zaidi ni kwamba imekuwa ikitokea mara kadhaa kwa jina la kisanii kuwa maarufu kuliko hata lile mwanamuziki alilopewa na familia yake. Wafuatao ni wanamuziki ambao unaweza kushangazwa na jinsi walivyopata majina yao ambayo hivi sasa yanafahamika duniani kote. 50 Cent. Alipozaliwa miaka 44 iliyopita, wazazi wake walimuita Curtis Jackson. Kabla ya kutoka kimuziki, alikuwa akimkubali sana mshikaji mmoja aliyekuwa star wa hip hop, Calvin Daniel Martin. Katika kazi zake, Calvin alikuwa akijiita 50 Cent. Na kwa kuwa huyu wa sasa alikuwa shabiki wake mkubwa, ndipo alipoamua kujipachika jina hilo. Rick Ross. Jamaa anaitwa William Leonard Robert II, lakini alijiita Rick Ross baada ya kuiba jina la aliyekuwa mfanyabiashara maarufu wa dawa za kulevya Freeway Rick Ross. Inadaiwa kuwa muuza unga huyo alimfungulia mashtaka Rick Ross wa sasa, lakini hakufanikiwa kumfunga wala kulipa fidia. Wiz Khalifa. Kwa wanaomfahamu vizuri wanamuita Cameron Jibril Thomas. Kabla ya kuwa maarufu alijiita Wisdom, akimaanisha busara. Babu yake ambaye ni Muislamu ndiye aliyemuita Khalifa, jina la Kiarabu linalomaanisha mwenye mafanikio. Akiwa na umri wa miaka 15 ndipo alipofupisha jina Wisdom na kupata Wiz na kisha kuunganisha na Khalifa. The Game sio jina analotumia kwenye nyaraka zake muhimu ikiwamo hati ya kusafiria. Jina lake kamili ni Jason Terrell Taylor na alizaliwa Novemba 29 mwaka 1979. Jina la The Game liliibuka na bibi yake. Kama ilivyo tafsiri ya Kiswahili ya neno game, mchezo. Bibi huyo alimpachika mjukuu wake jina hilo kutokana na uwezo wake wa kucheza michezo mingi. Akiwa chalii, mbali na soka, nyota huyo alikuwa moto wa kuotea mbali kwenye mchezo wa mpira wa kikapu. Snoop Dogg. Ukiweka kando usanii wake, unaweza kumuita Calvin Godoza Broadus. Akiwa mdogo, ndugu zake walimfananisha na mwigizaji aitwaye Snoopy. Jina hilo lilikuwa na hata alipoanza kuimba hakuona sababu ya kuliacha. Jay-Z. Jina la Jay-Z lilitokana na aliyekuwa swaiba na mshauri wake ambaye alikuwa akiitwa J.O. Alichokifanya yeye ni kuondoa O na kuweka Z. Imeelezwa kuwa shuleni na hata kwenye shughuli nyingi rasmi anaitwa Sean Carter na alizaliwa mwaka 1969. Tupac. Kama ilivyo kwa Rick Ross na 50 Cent ambao walichukua majina ya watu, hata Tupac alifanya hivyo. Jina hilo la Tupac ni la kiongozi wa zamani wa Peru, Jose Gabriel Tupac Amaru. Kiongozi huyo anakumbukwa nchini humo kutokana na juhudi zake za ukombozi. Imeandikwa kwenye New York Times. Ushujaa huo ndio uliomfanya Tupac tunayemfahamu sisi kuchukua jina hilo, lakini yeye anaitwa Lesane Parish Crooks. Drake. Mmoja kati ya wanamuziki ambao hawakupata tabu hata kidogo walipokuwa wakifikiria jina la kisanii ni Drake. Kwanza, jamaa anaitwa Aubrey Drake Graham. Alichokifanya ni kuchukua jina la kati, yaani la baba yake. Wengi wanafikiri mshikaji ni raia wa Marekani, lakini ukweli ni kwamba ni Mkanada. Eminem. Moja kati ya majina ya kibunifu ni hili la Eminem. Alianza kwa kuchukua M2 kutoka kwenye jina lake la Marshall Bruce Mathers na ndipo alipopata M&M. Kama utachunguza kwa makini, utagundua kuwa ukitaja jina hilo litasikika Eminem. Kama utachunguza kwa makini, utagundua kuwa ukitaja jina hilo litasikika Eminem, na ndicho alichokifanya mshikaji huyo ambaye amekuwa mstari wa mbele kupinga ubaguzi wa rangi.